Na wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama mnavyofahamu, serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli imeendelea kutoa kipaumbele katika kuimarisha huduma za afya ikiwemo huduma za kinga. Na kwenye kinga kama serikali tumekuwa tukijikita zaidi katika kutoa elimu ya afya kwa umma na uhamasishaji. Lakini kwenye hili nipongeze sana Dr. Ama, nisipokupongeza mbele ya watu sitakutendea haki. Ndugu zangu, wakati naingia wizarani, kitengo cha elimu ya afya kwa umma waliokuwa wanapelekwa ni wale ambao hawatakiwi wizarani, yaani unaenda kutupwa kwamba wewe huna kazi. Lakini sasa hivi tumeiona kazi kubwa na nzuri ambayo inafanywa na kitengo cha elimu ya afya kwa umma. Hongera sana Dr. Ama pamoja na timu yako. Mimi naamini jamani, tuwapigie makofi, wamefanya kazi nzuri. Sasa hivi kila mtu wizarani anajua kwamba kuna kitengo cha elimu ya afya kwa umma, na ndio maana niliumia sana alipofariki marehemu Dr. Helen Semu, kwa sababu nilikaa naye nilivyofika tu wizarani nikamwambia nataka ubadilishe hii unit section. Sijapanga vizuri, miezi miwili akapata ajali akafariki. Kwa hiyo tumempata Dr. Ama, anaishi kwenye maono yangu, kwenye vipaumbele vyangu. Ni wajibu wetu sisi kama Wizara ya Afya kuhakikisha wananchi wanapata huduma, taarifa, habari mbalimbali kuhusu kujiepusha na magonjwa badala ya kusubiri wananchi waumwe. Kwenye hili kwa kweli nafurahi sana. Lakini kama wizara kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma tumeendelea kuendesha kampeni za kitaifa katika mapambano, kwa mfano dhidi ya ukimwi, jiongeze ya furaha yangu, pima jitambue ishi. Lakini pia tumetumia kitengo hiki kwa ajili ya kuhamasisha uzazi salama, jiongeze tuwavushe salama. Tumezungumzia masuala ya uzazi wa mpango, masuala ya kujikinga na magonjwa yasiyo ya kuambukiza kwenye uzazi wa mpango program kama Naweza, Sitetereki. Lakini pia tulikuwa na programu ya kuhamasisha wananchi kujikinga na magonjwa yasiyo ya kuambukiza ambayo tulitumia kauli mbiu ya afya yangu mtaji wangu. Lakini pia kitengo hiki kimeendelea kuimarisha huduma za afya ngazi ya jamii kwa kupitia mwongozo na mkakati wa utekelezaji wa huduma hizo, kuandaa mkakati wa mawasiliano ya afya kwa umma, kuimarisha mfumo wa taarifa wa utoaji wa huduma za afya ngazi ya jamii kwa kuanzisha viashiria vya kupima huduma za elimu ya afya na uhamasishaji kwa umma, pamoja na kuimarisha huduma za elimu ya afya mashuleni kwa kuwa na mpango wa taifa wa huduma za afya mashuleni. Kwa juhudi hizi ambazo tumezifanya sisi kama serikali ni kuhakikisha wananchi wanapata taarifa sahihi za afya na kwa wakati, maana taarifa pia lazima zitolewe kwa wakati. Na serikali inatambua kuwa jamii yenye elimu sahihi juu ya vyanzo vya afya bora na masuala yanayoweza kuathiri afya zao huwawezesha wananchi kufanya maamuzi sahihi juu ya mambo yanayohusu afya zao.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma.